Popote unaponifuatilia, hiki ni kipindi maalum sana na ni kipindi maalum sana ambacho kinakupa siri na maarifa makubwa sana ya kiroho. Popote unaponifuatilia kwa njia ya television au unanifuatilia live kwa njia ya mitandao mbalimbali, kumbuka hiki ni kipindi ambacho kinakupa siri kubwa sana za ufalme wa Mungu, kwa sababu ufalme wa Mungu unajengwa, unafanya kazi kwa siri. Sasa Biblia inasema kitabu kile cha Zaburi 25 na mstari wa 14, Biblia inasema siri ya Bwana iko kwa wamchao. Kumbe kuna siri za Bwana. Sasa kwenye kipindi hiki nitakuwa nakuletea siri mbalimbali za ufalme wa Mungu. Kumbuka maisha yako yataanza kubadilika pale ambapo unagundua au unajua siri fulani za ufalme wa Mungu. Utakuwa na hatua mpya pale ambapo utaanza kugundua au kujua siri za ufalme wa Mungu. Siri za Mungu ni nyingi sana. Na leo bila kupoteza muda nataka nikuletee siri moja kubwa sana. Na siri yenyewe hii inaitwa ufanye nini wakati haujui cha kufanya. Leo nataka nikufunulie siri inayoitwa ufanye nini wakati haujui cha kufanya. Tutakwenda kuchambua, tutakwenda kutafuta, tutakwenda kupekua, tutakwenda kuchunguza siri hii. Siri hii nimekwambia ni siri inayoitwa au somo ambalo nataka niende kukufundisha, au siri ambayo nataka nikupe inaitwa ufanye nini wakati haujui cha kufanya. Ujumbe wetu wa leo unasema ufanye nini wakati haujui cha kufanya. Ufanye nini wakati haujui cha kufanya? Hii ni siri kubwa iliyojificha. Hii ni siri kubwa sana iliyojificha. Ufanye nini wakati haujui cha kufanya? Hili ni swali ambalo watu wengi sana wanajiuliza. Kila mwanadamu mwenye hatima kubwa, kila mwanadamu mwenye safari ya kwenda kwenye hatima iliyotukuka, kila mwanadamu mwenye maono, kila mwanadamu aliye hai, mwanadamu yoyote, mtu yoyote ambaye ana nyota kubwa, mtu yoyote yule ambaye ana nyota kubwa, mtu yoyote yule ambaye ana hatima kubwa, ni lazima atafika kwenye kipindi, atakutana nyakati ambazo atajiuliza nifanye nini? Kuna nyakati kwenye maisha ambapo utafika kipindi cha kuchanganyikiwa. Kwenye maisha nimekuambia, kwenye safari ya maisha, kwenye safari ya mafanikio, kwenye safari ya kuiendea hatima yako, kwenye safari ya kufika kwenye hatima yako iliyotukuka, kuna nyakati ukubali au usikubali, ni lazima utakutana na nyakati ambazo zitakuchanganya na utakosa cha kufanya. Utafika mahali ambapo utakuwa na maswali yasiyo na majibu. Sasa hapo ndipo unapaswa kunisikiliza. Unapaswa kunisikiliza na kufuatilia siri hizi zitakazokusaidia ufanye nini wakati haujui cha kufanya. Utaona katika Biblia kitabu kile cha Wafalme wa Pili, kitabu cha Samueli wa Pili, Samueli wa Pili katika Biblia, Samueli wa Pili sura ya 21 na mstari wa kwanza. Samueli wa Pili sura ya 21 mstari wa kwanza, utaona Mfalme Daudi, mfalme wa nchi, mfalme wa nchi, yani kwa lugha ya leo tunasema rais wa nchi. Mfalme Daudi alikutana na nyakati ambazo zilikuwa ni ngumu, nyakati ambazo za kuvunja moyo, nyakati ambapo taifa la Israeli kwa miaka mitatu liliingia kwenye ukame. Watu wakaanza kuona serikali ya Daudi ni ya ovyo. Daudi alifanyaje? Alichanganyikiwa, hakujua cha kufanya, lakini alifanya kitu kimoja. Samueli wa Pili sura 21 mstari wa kwanza anasema kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka mitatu mwaka kwa mwaka, naye Daudi akautafuta uso wa Bwana, hakwenda kwa waganga, akautafuta uso wa Bwana. Bwana akasema ni kwa sababu ya Sauli na nyumba yake yenye damu. Unaona, kwa Daudi hapa tumeona maandiko kwenye Samueli wa Pili sura 21 mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili. Daudi alifika mahali, yeye ni mfalme wa nchi, amechaguliwa kwa kishindo, lakini nchi yake imeingia kwenye ukame kwa miaka mitatu. Daudi akachanganyikiwa, Lakini akajua cha kufanya, akaenda kutafuta uso wa Bwana, akatafuta uso wa Mungu na Mungu akampa majibu na ile hali ikawa solved. Sasa mpendwa mtazamaji, kwenye maisha kuna nyakati ambazo utakosa cha kufanya. Tunaona mfano katika Biblia, tunaona Joshua, tunaanza na Musa. Wako wengi sana, tukianza na Ibrahimu. Ibrahimu ilifika mahali hajui cha kufanya, pale ambapo alikuwa tasa kwa miaka 25, yeye na mke wake walitafuta mtoto kwa miaka karibia 25, wakakosa majibu. Ibrahimu akachanganyikiwa. Tunaona Ibrahimu na Sara walikosa majibu, hawakujua cha kufanya. Nini kilitokea? Mungu alikuja kuingilia kati, lakini walipita kipindi cha miaka 25, Ibrahimu na Sara hawakujua cha kufanya, lakini Mungu akaja kuingilia kati. Unaona katika Biblia unamwona Yakobo. Yakobo alifika mahali pagumu, hajui cha kufanya. Kazurumiwa karibia mara 10, katapeliwa karibia mara 10. Yakobo hakujua cha kufanya. Unaona katika Biblia Daudi, mfalme Daudi, tumeona hakujua cha kufanya. Njaa ilipoingia katika nchi, lakini sio hivyo tu, ufalme wake uligawanywa, mtoto wake akamwasi. Daudi alilia, Daudi alitembea pekupeku, Daudi hakujua cha kufanya. Utaona katika Biblia Yusufu naye alichanganyikiwa. Yusufu alichanganyikiwa alipochukuliwa, aliposalitiwa na ndugu zake. Yusufu alichanganyikiwa alipotupwa gereza, aliposingiziwa kesi ya ubakaji. Yusufu alichanganyikiwa, hakujua cha kufanya. Unaona katika Biblia wako watu wengi sana, mpaka Yesu Kristo mwenyewe. Kabla ya Yesu tunaona Ayubu. Ayubu alipita kipindi kigumu, watoto wake 7 wa kiume wakafa, watoto wake wa kike watatu wakafa, watoto 10 wakafa, mali zake zote zikafanyaje? Zikapotea. Ayubu akafilisika, lakini akaumwa ugonjwa mbaya sana unaofanana na ukimwi nyakati zetu. Kwa hiyo Ayubu alipita kipindi kigumu, hakujua cha kufanya. Mwanzo Ayubu alichanganyikiwa, hakujua cha kufanya. Tunaona Yesu Kristo Bwana wetu, Yesu Kristo Mwokozi. Yesu pia naye alifika kipindi kigumu. Yesu Mwokozi, Yesu mfalme wa wafalme, Yesu mwana wa Mungu alifika kipindi ambacho alitaka kukimbia msalaba. Yesu Kristo ilifika mahali akataka akimbie msalaba, akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Kwa lugha nyingine, ikiwezekana Mungu, ninaomba unitoe, nimeshindwa. Yesu Kristo mwenyewe alifika kipindi ambacho alitaka kukimbia mpaka msalaba. Utaona Paulo na Sila pia gerezani walifika mahali pagumu, hawakujua cha kufanya. Tumeona katika Biblia wako watu wengi watakatifu, manabii, mitume watakatifu wa Mungu katika Biblia walifika kwenye kipindi ambacho walikosa cha kufanya, hawakujua wafanye kitu gani. Sasa ufanye nini katika nyakati ambazo hujui cha kufanya? Pale ambapo inafika mahali unapimwa, wanasema ugonjwa wako hauna dawa, na unaona kabisa unalikaribia kaburi. Inafika mahali umepimwa hospitali, wanakuambia ugonjwa wako hauna dawa. Utafanya nini sasa wakati madaktari wanasema ugonjwa wako hauna dawa, na kila siku unazidi kudhoofika na unaona kabisa unakaribia kuingia kaburini? Utafanya nini? Utafanya nini wakati pale ambapo umetumia kila mbinu, umetumia mbinu zote, umetumia ujuzi wote kufanikisha jambo fulani na ile jambo halifanikiwi? Utafanya nini wakati umetumia mbinu zote, umefanya maombi ya kila aina, na we ni mchungaji lakini huduma yako haibadiliki? Utafanya nini? Utafanya nini pale ambapo kuna mtu ulikuwa unampenda kwenye maisha yako, ukatumia kila mbinu ya kumrejesha ikashindikana? Utafanya nini? Utafanya nini wakati kuna mtu ulikuwa unampenda kwa moyo wako wote, kuna mtu ambaye ulimuita mume au mke, lakini akakuacha kiurahisi na ukatumia kila njia ya kumrudisha ikafeli? Utafanya nini? Watu wengi wakifikia kwenye kipindi kama hiki, ndipo wengi wanafanya maamuzi mabaya. Watu wengi wakishafikia kwenye nyakati kama hizi, wengi wanafanya maamuzi mabaya. Utafanya nini wakati unaambiwa sasa kesho unaenda kunyongwa, kesho unakwenda kuhukumiwa unakwenda kuhukumiwa adhabu ya kunyongwa? Utafanya nini?
Mama mmoja anasema alimuua mume wake, alikuwa na mimba, kwa hiyo akamuua mume wake, akahukumiwa kifungo cha kunyongwa. Yule mama alipata shida sana, lakini Mungu aliingilia kati, vile mama akaja akatoka. Nilikutana na askofu mmoja, mtumishi wa Mungu, ambaye alihukumiwa gerezani kifungo cha miaka 30. Kifungo cha miaka 30, ni askofu, akaacha kanisa lake. Nini kilitokea? Nini alifanya? Lakini Mungu aliingilia kati. Utafanya nini? Utafanya nini wakati umefanya biashara kwa muda mrefu na hupati faida? Utafanya nini? Utafanya nini wakati ambapo umetumia mbinu zote, umetumia njia zote, umetumia akili zote ili uweze kufanikisha jambo fulani, lakini kila kitu kimefeli? Utafanya nini? Utafanya nini wakati maadui wanazidi kuwa wengi? Yaani maadui zako wanakuwa wengi sana. Utafanya nini? Utafanya nini wakati wanaokuonea, wanaokudhulumu, wanaokutendea ubaya wanazidi kuwa na nguvu kuliko ni wewe? Utafanya nini? Pamoja na mambo mengine mengi, huenda umekuwa tasa kwa muda mrefu, umejaribu kutafuta ufumbuzi, umekuwa tasa, uliolewa, mlifunga ndoa nzuri, mlifunga ndoa ya kifahari, ulilipiwa dada mahari kubwa, lakini miaka nenda miaka rudi hauzai. Hapo utafanya nini? Mpendwa mtazamaji, katika mazingira kama haya watu wengi hufanya maamuzi mabaya. Sasa unisikilize, ufanye nini? Angalia kitabu cha Joshua, Joshua sura ile ya 7, kitabu cha Joshua sura ya 7 kuanzia mstari ule wa 6. Kitabu cha Joshua sura ya 7 kuanzia mstari wa 6. Kuna nyakati wakati wa uongozi wa Joshua, Joshua alipokea baraka zote za Musa. Joshua aliona uwepo wa Mungu uso kwa uso, lakini Joshua pamoja na utakatifu aliokuwa nayo, Joshua pamoja na utakatifu aliokuwa nao, pamoja na baraka na upako aliopewa na Musa, lakini bado tunaona katika Biblia Joshua alikutana na nyakati ambazo zilimchanganya. Kitabu kile cha Joshua sura ile ya 7, Joshua sura ya 7 kuanzia mstari wa 6 utasoma hapa. Joshua alipigwa, taifa la Mungu, taifa lenye agano, lakini bado taifa lile liliweza kushindwa vibaya sana. Lile jambo lilimhuzunisha sana Joshua. Joshua sura ya 7 mstari wa 6 na kuendelea. Joshua alihuzunika sana, lakini Joshua alijua cha kufanya. Joshua alijua cha kufanya. Tunaona taifa la Israeli lilipigwa mbele ya Joshua. Taifa la Israeli lilishindwa, lakini ilikuwa ni taifa lenye agano na Joshua alikuwa na baraka za Musa na kila kitu. Sasa tunaona katika Biblia Joshua alipata shida, taifa lake lilipigwa akiwa kama kiongozi, akashangaa taifa lake linapigwa na taifa dogo sana linaloitwa taifa la Ai. Joshua alifanya nini? Tutaona hapa mbele. Lakini Musa mbele ya bahari ya Shamu, tunaona Musa mbele ya bahari ya Shamu, Musa ambaye alitokewa na Mungu uso kwa uso, Musa ambaye hakuna nabii aliyokutokea katika historia kama nabii Musa, lakini bado Musa alilia mpaka machozi alipoiona bahari ya Shamu. Mbele ya bahari ya Shamu, nyuma majeshi yanakuja, alafu hakuna njia. Musa alilia na Mungu akaingilia kati. Sasa pamoja na yote ambayo nimeongea, ufanye nini unapokutana na mazingira kama haya waliokutana nao watumishi wa Mungu wengine? Ufanye nini sasa? Ufanye nini? Jambo la kwanza la kufanya, jambo la kwanza la kufanya unapokutana na sintofahamu, unapopita kwenye majira ambayo hujui cha kufanya, unapopita kwenye majira ambapo hujui cha kufanya, unapokuwa na maswali mengi yasiyo na majibu, ufanye nini? Jambo la kwanza kabisa ni kuwa na vipindi virefu vya maombi ya rehema. Jambo la kwanza kabisa la kufanya wakati haujui cha kufanya, umechanganyikiwa, una majaribu makubwa kuliko uwezo wako, jambo la kwanza la kufanya ni kuwa na vipindi virefu vya maombi ya rehema. Hakuna kitu chochote ambacho kinatokeaga kwa mwanadamu kisicho na sababu. Zingatia hicho. Chochote kinachokutokea, mambo yote yanayokupata huwa yana sababu. Usiendelee tu kunung'unika, usiendelee tu kulalamika.
Chochote kinachokupata kwenye maisha yako, iwe ni kitu kizuri au kitu kibaya, elewa hicho kina sababu. Soma katika Biblia kitabu cha Maombolezo, Maombolezo sura ile ya 3, kitabu cha Maombolezo sura ya 3 kuanzia mstari wa 31 utaona siri hiyo. Maombolezo sura ya 3 mstari ule wa 31. Biblia inaongea kitu cha ajabu sana. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 31. Siri ufanye nini? Angalia, anasema Maombolezo 3:31. Maombolezo 3:31. Anasema kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu. Maombolezo 3:31. Kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele. Kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele. Maana ajapomuhuzunisha atamrehemu kwa kadiri ya wingi wa huruma zake. Mstari wa 33, Maombolezo 3:33. Anasema maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Anasema kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele, maana ajapomuhuzunisha atamrehemu kwa kadiri ya wingi wa huruma zake, maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Nimesema ufanye nini wakati hujui cha kufanya? Cha kwanza nimesema maombi ya rehema. Uwe na vipindi virefu vya maombi ya rehema, kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho hakina sababu. Uwe na vipindi virefu vya maombi ya rehema. Matatizo mengi tunayoyapata, majaribu mengi makubwa, au vipindi vingi vya sintofahamu katika maisha yetu vina sababu. Sasa watu wengi wanaishiaga kulalamika na kunung'unika. Ni vizuri tufahamu siri ya kuomba rehema. Danieli alikutana kipindi ambacho sio kizuri, alikaribia kuuawa, lakini maandiko anasema aliomba rehema, ndipo Mungu akajifunua. Kusoma kitabu cha Danieli sura ile ya 2 kuanzia mstari wa 21, 18 mpaka 21 na kuendelea, utaona Danieli alipokutana na scenario ya sintofahamu, Danieli alipokutana na kipindi kigumu, maandiko yanasema Danieli alikimbilia kwenye maombi ya rehema. Kwa unapaswa kuwa na maombi ya rehema kwa muda mrefu, kwa sababu kuna wakati mwingine tunaadhibiwa kwa sababu ya dhambi zetu. Kuwa na maombi ya rehema ya muda mrefu. Tenga maombi ya rehema ya muda mrefu. Namba 2, cha kufanya wakati haujui cha kufanya. Namba 2, kuwa na maombi ya shukurani. Siku zote shukurani huwa inakuingiza kwenye majira mapya. Shukurani huwa inakuingiza kwenye ukurasa mpya wa maisha. Shukurani huwa inafuta matatizo yale ya zamani. Sasa watu wengi tukiwa kwenye sintofahamu, watu wengi tukipita kwenye kipindi cha kutokujua cha kufanya, wengi tunaishia kunung'unika, tunaishia kulaumu kila mtu. Utajilaumu wewe mwenyewe, utalaumu wazazi wako, utalaumu mpaka kanisa. Kumbe unapokutana na kipindi cha sintofahamu, unapokutana na majira ya kutokujua cha kufanya, shukurani. Jifunze kumshukuru Mungu kwa alikokutoa, mshukuru Mungu kwa alivyokusaidia. Mwambie Mungu nakushukuru kwa jinsi ulivyonitetea, kwa vipindi ulivyonipitisha. Kama Mungu ulinitoa kule, ulinivusha kule, naamini hata hapo utanivusha. Tumia shukurani. Namba 3, nini cha kufanya wakati haujui cha kufanya? Nyakati nyingine kwenye maisha unahitaji umtafute nabii. Unahitaji kumtafuta nabii. Ukisoma kwenye Samueli wa kwanza sura ile ya 9 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 9, Samueli wa kwanza sura ile ya 9 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, utakuta Sauli aliyekuja kuwa mfalme wa kwanza Israeli, baba yake alipoteza punda, yani walipotelewa punda, na punda walikuwa ni wa thamani sana nyakati zile. Utaona Sauli pamoja na mfanyakazi wake walipokosa cha kufanya baada ya kupotelewa punda, wakatafuta kwa muda karibia siku 3, walichanganyikiwa na hawakujua cha kufanya. Mfanyakazi wake, mfanyakazi wa Sauli aliyekuja kuwa mfalme wa kwanza wa Israeli, yule mfanyakazi alikuwa na busara.
Akamwambia mfalme Sauli, akamwambia Sauli, akamwambia no, hapa katika mji huu hakuna nabii, twende tukaulize njia yetu. Kwa hiyo unaona Sauli alikwenda kwa nabii akapewa majibu. Kuna nyakati zingine unafika kwenye sintofahamu, unakuwa na maswali yasiyo na majibu, unachanganyikiwa, wakati haujui cha kufanya. Find the prophet, mtafute nabii akupe prophetic counseling, ushauri wa kinabii. Prophetic counseling, akupe ushauri wa kinabii, lakini pia akupe maelekezo ya kinabii. Manabii wamepewa ufumbuzi wa matatizo yasiyo na ufumbuzi. Kama biashara yako imefeli, umetumia kila mbinu, unafanya bidii zote, unahitaji prophetic counseling, unahitaji ushauri wa kinabii. Wakati haujui cha kufanya, wakati mambo yako yameharibika, wakati huna majibu ya maswali ulionayo, tafuta nabii, find a prophet. Biblia inasema waaminini manabii zangu ndivyo, waaminini Bwana Mungu ndivyo utakavyothibitika. Lakini anasema waaminini manabii zangu ndivyo mtakavyofanikiwa. Nabii ana siri yako. Kuna msemo anasema when you find your prophet you will find your profit. If you find your prophet you will find your profit. Prophet is your profit. Kwa hiyo tafuta nabii. Ufanye nini wakati hujui cha kufanya? Kitu cha tatu, jambo la tatu. Cha kwanza tumesema uwe na vipindi virefu vya maombi ya rehema. Cha pili nimesema fanya maombi ya shukurani. Namba tatu, mtafute nabii. Namba nne, unapaswa kumwomba Mungu roho ya uvumilivu. Kuna nyakati zingine tunapitia mapito magumu. Kuna wakati ambapo Mungu huwa anaruhusu mwenyewe tupite kwenye mapito fulani. Sasa kuna nyakati, siri ya nne, unapaswa kumwomba Mungu akupe roho ya uvumilivu. Kuna mapito mengine Mungu huwa anayaruhusu mwenyewe. Sasa kama Mungu ameruhusu pito lako, kama Mungu ameruhusu pite hapo unapopita, kama Mungu ndiye aliyeruhusu hayo maumivu, kama Mungu ndiye aliyeruhusu hilo jaribu, cha kufanya muombe Mungu akupe roho ya uvumilivu. Biblia inasema tunda la roho ni uvumilivu. Kwa kuna nyakati za kumwomba Mungu akuongezee stamina ya kiroho, akuongezee uwezo wa kuvumilia hayo mapito, kwa sababu kuna majaribu mengine Mungu anayaruhusu. Sasa usiendelee tu kunungunika, mwambie Mungu nipe uvumilivu. Rose Muhando aliimba Mungu nipe uvumilivu. Namba tano, ufanye nini wakati haujui cha kufanya? Kitu cha tano cha kufanya wakati haujui cha kufanya. Kitu cha tano, siri ya tano unayotakiwa kuitumia wakati huna majibu. Umejaribu kutafuta utajiri, imeshindikana. Umri unazidi kwenda, hauna mabadiliko yoyote. Ufanye nini? Kitu cha tano, nilisikia ushuhuda mmoja, dada mmoja akaniambia kuna fulani miaka karibia 25 iliyopita alikuwa anaendesha pikipiki. Yule dada akasema cha ajabu mpaka leo yule kaka mpaka leo anatumia pikipiki ile. Yaani kuna mtu miaka zaidi ya 25 alikuwa na pikipiki ile ile, anaishi mtaa ule ule, na mpaka leo ana pikipiki ile ile, imepita miaka 25. Sasa jiulize, pikipiki iliyodumu kwa miaka 25, hiyo pikipiki ina hali gani? Siri ya tano, ufanye nini wakati haujui cha kufanya? Wakati mambo yabadiliki, maisha yako ni yale yale, hatua zako za mafanikio ni zile zile. Siri ya tano, unapaswa kufahamu siri ya kutoa sadaka. Fahamu siri hiyo kwenye maisha yako. Kama nilivyosema, kuna kaka mmoja kwa miaka 25 alikuwa anaendesha pikipiki moja, pikipiki ile ile, uchumi wake haubadiliki. Baba mwingine kwa miaka karibia 30 alikuwa anafanya biashara ile ile ya kuuza magazeti ya rejareja. Huyu mtu kwa miaka 30 anafanya biashara moja ya kuuza magazeti na ile biashara haibadiliki. Sasa ufanye nini wakati uchumi wako haubadiliki? Ufanye nini wakati utumishi wako haubadiliki? Unajua raha ya maisha au utamu wa maisha au maana ya maisha ni kuwa na hatua mpya.
Maana ya maisha ni kuwa na hatua mpya. Kama maisha yako yabadiliki, hauna maana ya maisha, inafanyaje? Inakuwa haipo. Sasa ufanye nini? Namba 5 nimesema ni sadaka. Kwenye mapito katika maisha yangu binafsi nimefahamu siri kwamba ninapopita kwenye nyakati ngumu, napokutana na vita kubwa kuliko uwezo wangu, napokutana na maadui wengi kuliko uwezo wangu, huwa nakimbilia kutoa sadaka. Nyakati ngumu, nyakati hujui cha kufanya, tumia siri ya sadaka. Sadaka huwa inanyamazisha maadui. Sadaka huwa inakuingiza kwenye majira mapya ya kiroho. Sadaka huwa inabadilisha maisha. Hakuna kitu chenye nguvu kama sadaka. Sadaka huwa inanyamazisha maadui. Sadaka huwa inabadilisha msimu. Kuna watu wengi wapo kwenye msimu ule ule. Watu wengi wapo kwenye majira yale yale ya zamani, majira ya umaskini, majira ya majaribu. Kuna watu majira yao hayabadiliki. Siri ya 5 imekwambia tumia siri ya sadaka. Ukiona maisha yako hayabadiliki, ukiona upo pale pale, ukiona hauna hatua mpya, tumia siri ya sadaka. Sadaka ina nguvu ya kukuingiza kwenye majira mapya. Sadaka ina nguvu ya kunyamazisha maadui zako. Sadaka inaweza kukupa ufunuo. Kila unapotoa sadaka ya thamani, sadaka yenye nguvu, unapotoa sadaka ya thamani, sadaka huwa inafungua akili yako. Sadaka huwa inakuunganisha na roho ya ufunuo. Unashangaa unapata ufunuo, unapata ufumbuzi, mlango wa kutokea kwenye jaribu unatokea. Tumia siri ya sadaka. Namba 6, pale ambapo hujui cha kufanya, fanya maombi yanaitwa maombi ya kuuliza, inquiries prayers, asking prayers, decoding prayers. Kuna maombi yanaitwa inquiries, tunaita inquiries prayers, tunaita decoding prayers, tunaita finding prayers, tunaita revelation prayers. Fanya maombi ya kuuliza. Daudi kwenye kitabu kile cha Samueli wa pili sura 21 mstari wa kwanza mpaka wa pili, tunaona Daudi alimuuliza Bwana. Pia kitabu cha Yoshua sura ya 7 kuanzia mstari wa 6 tunaona Yoshua aliomba na kufunga na kumuuliza Mungu. Yoshua aliuliza Mungu, tufanye nini? Kuna maombi ya aina nyingi. Sasa watu wengi hawaelewi ufalme wa Mungu unafanya kazi kwa siri. Kama kuna siri fulani hauifahamu, hauwezi kupata upenyo. Sasa watu wengi wanafikiri maombi yanafanana. Kwenye kila majira kuna maombi yake. Kwenye kila hali kuna maombi ya aina fulani. Kwa hakikisha, siri ya 6, fanya maombi ya kuuliza au maombi ya ufunuo. Inquiries prayers, asking prayers, revelation prayers. Unakuwa na vipindi vya kuomba. Mungu, kwa nini? Mungu, nifanye nini? Roho Mtakatifu nisaidie. Roho Mtakatifu nifanyeje? Tumia siri hizi 6. Utashangaa unatoka kwenye majira hayo, utashangaa unaanza kupata majibu yaliyokosa maswali, utashangaa unaanza kuwa na hatua mpya, utashangaa unaanza kutoka kwenye vipindi virefu vya sintofahamu. Tumia siri hizi 6 za kuanzia. Alafu usisahau kusubscribe. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube inayoitwa Ukombozi TV. Tutakuwa na mfululizo wa masomo haya ya siri za ufalme wa Mungu. Mungu akubariki sana. Pokea baraka zote za kinabii. Mungu akupe nguvu ya kuvumilia. Mungu akupe nguvu ya kuvuka salama. Na kabla mwaka hujaisha, Mungu akupe muujiza mkubwa wa kihistoria wa kubadilisha maisha yako. Kama hujawahi kupata kitu kizuri, hujawahi kupata kitu kizuri, hujawahi kupata muujiza mkubwa, hujawahi kupata fedha nyingi, kabla mwaka huu haujaisha, pokea upako wa kuwa na fedha nyingi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu akubariki sana, lakini pia usisahau tunaishi siku za mwisho, tunaishi siku za hatari. Hizi ni siku ambazo manabii walizitabiri. Hizi sio siku za kucheza, hizi ni siku za kurudi kwa upya kanisani, ni siku za kuanza kumtafuta Mungu kwa upya. Kama uliacha kusali, huu ni wakati wako wa kurudi tena madhabahuni. Mungu akubariki. Pokea baraka zote za kinabii. Amen.